Ala kulli hali nashkuruka ya dhal jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala nabiyi al-mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, unatakia Ijumaa adhim kabisa yenye weledi bila shaka, mkiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutazungumza kuhusiana na mada isemayo walimu wa madrasa tunahitajika tutengeneze mipango, lakini pia tutengeneze mifumo iliyokuwa sahihi katika kuwasomesha watoto ili tuweze kupata kipato kilichokuwa kizuri. Na kwa nini tumeileta mada hii? Tumeileta mada hii kwa sababu Ijumaa iliyopita tulizungumza na wazazi. Wazazi wengi wamekuwa watata sana kwenye kulipa ada ya madrasa kulikoni malipo ya skuli. Walillahi alhamdu, tunatakiwa tutazame shilingi kama ilivyo, ina pande mbili. Sasa lazima tutazame na upande ambao wa mwalimu ambaye anayesomesha, anamsomesha mtoto. Ewe ndugu yangu ambaye leo hii kazi yako ni Qur'ani, ni kuwasomesha watoto maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hata mimi pia ni mwalimu wa kusomesha Qur'ani. Tuwe na utaratibu ambao unapoletewa mtoto akaja madrasani kwako, pale madrasa mtoto anapofika, mwekee mtoto utaratibu na mfumo. Ikiwa mtoto anakuja kwako ana miaka 4, basi mtoto itarajike mpaka akiwa na miaka 7 au miaka 8, at least kwa kiwango kidogo mtoto katika kifua chake kuwe na juzuu 10. Yani at least kwa kiwango kidogo, kwa maana ya miaka 4 au miaka 3, mtoto ana juzuu 10 at least. Kwa sababu gani? Ukiweza kulifanya hili, kila mmoja kati ya mzazi ambaye anayemleta mtoto wake katika madrasa yako atakuwa na hamasa, lakini pia atalipa vizuri. Wazazi wengi leo hii wamekuwa walipi vizuri katika madrasa, ni kutokana na madrasa zenyewe kutokuwa na mfumo kamilifu wa mipango ya kuwaendeleza watoto katika mfumo wa kitaaluma ya masala mazima ya dini. Kwa hiyo hata mimi brother siwezi nikakulipa vizuri ikiwa mwanangu kila siku anarudi nyumbani yuko sura ile ile, apigi hatua yoyote. Lakini pia mtoto ukimuuliza hata masala ya udhu, masala ya swala, mtoto hajui inakuwaje. Kila siku mtoto anakuja tu anaondoka, anakuja. Na ndiyo maana imepelekea wazazi, anamwambia mtoto nenda, nenda tu ukacheze. Yani madrasa inaonekana ni sehemu ya kucheza. Hapana ndugu zanguni, walimu wenzangu, huu ndio wakati wa kutengeneza mfumo uliokuwa sahihi. Walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ukipambana kweli kweli vile ambavyo kama walivyopambana walimu zetu ambao leo hii katika mji wetu huu wa Dar es Salaam wameweka athari kubwa, wameweka historia kubwa sana. Leo ukimtaja Ustadh Alhadi Umar Kawambwa, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni mwalimu wa Qur'ani aliyesomesha Qur'ani wanafunzi wengi kwa kiasi kikubwa sana, na Qur'ani walillahi imemnufaisha kwa kiasi kikubwa, sio kumnufaisha tu kwa maana ya akhera, la hasha wakalla, hata duniani Qur'ani ilimnufaisha kwa kiasi kikubwa. Heshima yake na hadhi yake ilikuwa kubwa sana. Na wewe unaweza. Wazee hao waliweza. Kwa nini? Nitakupa nukta ambayo leo hii kwa nini wazee hao waliweza. Lakini leo hii kuna Ustadhi Adam Ahmad Abdallah. Walimu hawa Qur'ani wameisomesha kwa kiasi kikubwa sana. Hebu nikuulize ndugu yangu, ikiwa wakati wao ambao wakati uliokuwa mgumu na dhiki kubwa, lakini mwalimu alikaa kupika watu vizuri kwa kuwasomesha Qur'ani kwa mazingira magumu sana, tofauti na sisi mazingira yetu ya kileo. Ndugu yangu, yote yanawezekana, lakini namna ya kuwezekana, sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati At-Talaq, Allah anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbu inna Allaha balighu amri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja, yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, una jambo lolote, una purukushani yoyote, wewe ni mwalimu wa madrasa, waman yattaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Mola wako tabaraka wa ta'ala. Ogopa kukaa na mtoto wa mtu miaka 7 alafu mtoto hana chochote alichokipata kwako wewe.
Na ndiyo maana inafikia wakati leo hii sisi tunakuwa ndiyo sababu ya kuwatengeneza watu ambao wanakuwa ni tabu mitaani, wanakuwa ni dhiki kubwa. Anasema nilipita madrasa, lakini ukimtazama kule kupita kwake madrasa, hebu tusomee Qur'ani, hana chochote. Wale wazee walifanya kazi kubwa sana alipomsomesha mtu kilillah, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kiyama kitu kile, mpaka ukikutana naye katika utu uzima wake, ndani ya moyo wake anacho kile kitu alichosomeshwa na shekhe wake. Kwa nini leo sisi tunafeli? Kwa nini leo sisi tunashindwa? Alafu brother, tupo kwenye dunia ya leo, tuondoke kwenye dunia ya zamani, tupo kwenye dunia hii yetu ya leo, dunia ambayo inahitaji mipango ya hali ya juu. Mipango haijakatazwa katika Uislamu. Uislamu unahitaji mipango. Kuwa na mipango wewe kama mwalimu wa madrasa, lakini waman yattaqillah, mpango wa kwanza kabisa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nini? Ukimcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atakujalia njia, Mwenyezi Mungu atafungua milango, Mungu atafungua mipango, itakuwa mizuri, kwa sababu nukta ya kwanza umemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo miongoni katika mipango hiyo makharaja, riziki yako itakuja hapo hapo ulipo unaposomesha madrasa, hapo hapo unaposomesha Qur'ani, riziki yako itakuja. Lakini pia wale ambao wafadhili tunawatafuta, wakati mwingine ukamkuta mwalimu wa madrasa na kanzu yake iliyokuwa chafu na begi lake anapita mabarabarani kwa Wahindi, wakati mwingine tunapita mitaani kuomba hivi na hivi. Hapana, mbona wazee hawa hawakuomba? Mbona wazee hawa walipambana kwa kiasi kikubwa? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu atajalia makhraja, Mwenyezi Mungu atafungua. Jitengeneze wewe mwenyewe kwanza moyo wako kwamba mimi hii ndiyo kazi yangu. Kama ndiyo kazi yako, utaitengenezea mipango na Mwenyezi Mungu atajalia makhraja. Utasikia siku miongoni katika siku, kama kisa cha ule bwana ambaye alikaa na kusema mimi nazitengeneza nyoyo za watu. Wewe mwalimu wa madrasa unatengeneza nyoyo za watu, kwamba leo hii katika kuzitengeneza nyoyo za watu, yule bwana kila siku yeye tena alianzia yule bwana katika chini ya mti. Wako walimu tunazo historia zao, wakina Sheikh Muhammad bin Ayubu pale Tanga, walillahi alhamdu, akiwa anasomesha chini ya mti. Wengi miongoni katika watu leo hii ni mashekhe, ni wanachuoni wakubwa, lakini ukipewa historia yake, walillahi, alianza kusomesha watu chini ya mti. Mwalimu anasomesha mpaka ikafikia wakati Mwenyezi Mungu kutokana na takwa yake Allah akaja akafungua milango, wakatokea wafadhili wakajenga, watu wamesoma kwa kupitia ufadhili, lakini mwalimu alikuwa na takwa, alikuwa na ucha Mungu. Wewe ndugu yangu unaweza mwalimu wa madrasa. Leo hii mwalimu wa madrasa anaweza kutembelea usafiri wake uliokuwa hauna shida, lakini pia leo hii mwalimu wa madrasa anaweza kupangiwa nyumba akakaa vizuri kwa salama na amani. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu mkubwa. Lakini tambua kwamba wewe ukubwa wako ni wewe mwenyewe kuwa na ucha Mungu, ndio Mwenyezi Mungu atajalia makharaja, atajalia njia, atajalia ufunguzi. Lakini wayarzuku min haithu la yahtasib, na Mwenyezi Mungu atakuruzuku pale ambapo wala hautokuwa na mipango. Wangapi leo hii tumeshuhudia ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa fadhila zake na ucha Mungu, mwalimu kazi yake kila siku yeye akianza anasomesha watu ilmu, pale pale anakuja mtu kuja kumwambia shekhe, mimi ndio riziki yako nitakuwa nakupa mimi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye ni mkwasi, lakini ukimcha kwa ithbati ya kweli, tusiwe na rongorongo, tusiwe na nia ya mipango tu ya kupata leo. Ukiwa na nia ya kupata sasa hivi, ukiwa mwalimu wa madarasa mwenzangu, milango itakuwa migumu, mambo hayatofunguka. Lakini wayarzuku min haithu la yahtasib, tukiwakumbuka wazee wetu, mashekhe zetu, wakati wao walipokuwa wanasomesha, mashekhe walikuwa na mashamba kwa wanafunzi wale wanatumwa waende mashambani, wanakwenda kulima. Wakilima mwalimu anapata chakula, kile chakula ndio ambacho anakuwa anakula yeye pamoja na familia yake. Leo tuko mjini hapa, tuko Dar es Salaam, mipango yenyewe hapa hakuna shamba hapa la kusema ulime. Hapa kuna watu, na hao watu wenyewe wana akili, watu wenyewe wana mipango, sio watu wao tu. Ukimwambia anakusikiliza, alafu anajichekecha, huyu alichoniambia ananipiga au kaniambia kweli. Lakini ukiwa na ucha Mungu, wallahi thumma wallahi, watu watakufata pale ulipo katika madrasa yako. Wayarzuku min haithu la yahtasib, Mwenyezi Mungu atakuruzuku pale ambapo wala hautojua. Wallahi watu watakupa na utastarehe kwa kiasi kikubwa sana. Lakini waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, hili ndio kubwa katika mambo makubwa sana. Yule ambaye mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tumtegemee Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu walimu wa madrasa wenzangu, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Mwenyezi Mungu anatutosha kwa kiasi kikubwa sana, kwani kazi tunayoifanya ni kazi ya kujitolea, ni kazi ambayo malipo ya kwanza ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akikulipa kikweli, wallahi wanadamu watakulipa kwa kiasi kikubwa, lakini hawa wanadamu wana kawaida hawa, na ndio hata maneno yao husemwa, bwana Qur'ani inauzwa siku hizi, kwa sababu wanadamu hawezi kukulipa akakutoshelezea. Mwanadamu yoyote hawezi kukulipa akakutoshelezea, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mlipaji. Lakini tawakkal kikweli kweli, tawakkal na Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na tawakkal kwako ya Rabbul Alamin, e Mola wa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu atafungua milango, Mwenyezi Mungu atakuletea watu ambao usiowajua. Mwenyezi Mungu wakati mwingine huwaleta hata malaika kwa kuwatuma kwa watu wenye kheri, na haya yamethibitika na kuonekana kwa wale wenye ikhlasu ya kweli na uchamungu wa kweli katika mioyo yao. Walifanya kazi ya kusomesha watu, na walillahi alhamdu, watu wakaja kuwa watu wa kisawasawa kabisa. Inawezekana, mipango inawezekana kwa kiasi kikubwa, lakini namna ya kuweka mipango ni kukubali kwamba mimi jambo langu ndiyo hili na jambo hili namkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola tabaraka wa ta'ala. Wallahi, kwa fadhila zake na utukufu wake Mwenyezi Mungu ni fadhila zake ni nyingi sana. Ikiwa leo hii unamtoa mtu katika ujinga unampeleka katika uweledi, unamtoa mtu katika kiza unampeleka katika nuru, na hiyo ndiyo kazi ya Al-Qur'ani Al-Karim. Wewe ambaye leo hii ndiyo kazi yako hiyo, unaweza kumtoa mtu kumpeleka katika nuru, ndiyo nukta iliyokuwa hapa, na ndio maana tukasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya kwanza ni takwa, ni kuwa na uchamungu wa dhati na kulikubali jambo hili ni jambo langu. Likubali jambo hili ndiyo jambo langu. Inafikia wakati leo hii tunatamani na sisi tukafanye kazi nyingine. Yaani unafikia wakati unasema da, kutokana na mipango yenyewe ilivyokuwa migumu na kama madrasa hapa njaa imekuwa tabu na dhiki na nini, ngoja nikatafute kazi nyingine. Tumeshuhudia wengi wamekwenda kufanya kazi nyingine, lakini yaliyowakuta ni mtihani kwa kiasi kikubwa sana, ni dhiki imezidi kuwa dhiki. Lakini kubali kukaa chini kilillah, kwa takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakujalia makhraja. Na Mwenyezi Mungu akiyasema maneno yake si maneno yenye kudondoka. Na ndio hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitueleza katika hadithi iliyokuwa sahihi, yule ambaye mwenye kupita katika njia ya kheri, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma, yoyote mwenye kupita katika njia alafu njia yenyewe anakusudia kupata ilmu. Leo hii ndugu zangu, wakati tunasoma tumepata dhiki, tumepata tabu kubwa sana katika kusoma. Tunakumbuka inawezekana wewe rafiki yangu au inawezekana nani, hata mimi mwenyewe shakutana na dhiki kubwa sana kwa kiasi kikubwa katika mazingira ya kuitafuta ilmu. Unapoipata ilmu sasa, walau kwa uchache, na wewe unapoifikisha, walillahi, zile dhiki ulizozipata jua kabisa ndio zinakutengeneza katika ukomavu, zinakutengeneza katika uwepesi ambao muda sio mrefu utakuja kuupata. Lakini baada ya usri yusra, baada ya dhiki ni faraja. Lakini faraja yenyewe ni kuwa na uchamungu wa kiasi kikubwa sana katika moyo wako. Ndio Mwenyezi Mungu baada ya dhiki atakutengenezea faraja. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana mengi katika mengi ambayo ametuandalia. Na mwalimu yoyote nikwambie, walimu ni wito. Walimu ni wito. Leo ukimtazama mwalimu maisha anayoishi, walillahi, wewe utajiuliza katika akili yako, mwalimu huyu ndo ametoa viongozi, mwalimu huyu ametoa mashehe wakubwa, mwalimu huyu amefanya nini, mwalimu huyu amefanya nini, lakini mbona hali yake iko hivi? Kwa sababu anachokifanya ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana mwalimu kila ukikutana naye siku yuko vile vile, wala hazeeki. Ni kwa sababu gani? Kazi anayoifanya ni kazi kubwa sana katika vitu vilivyokuwa vikubwa. Mwalimu akiwa na uchamungu wa kweli katika nafsi yake, Mwenyezi Mungu atampitishia milango ambayo yeye pasina kujua. Mwenyezi Mungu atamruzuku pale ambapo wala hawazi. Lakini mwalimu akiwa na mipango sahihi, ndio Mwenyezi Mungu atamtengenezea riziki iliyokuwa nzuri. Dunia ya leo Inahitaji mipango iliyokuwa sahihi na mipango iliyonyooka. Ukijiona uwezi kuwa na mipango, wakaribishe watu wakupe mipango. Sio haramu kuwakaribisha watu wenye mipango. Leo hii inatakiwa madrasa iwe na nasari, madrasa iwe na kindergarten ambayo inasomesha watoto kwa kiasi cha elimu leo ya dunia. Ifikie wakati mtoto anasoma Qur'ani, lakini mtoto anakuja kusoma pia masala ya sekwa. Hapo wapo madrasa utapata mara mbili, na kama hujui watafute wajuzi wa kutengenezea mipango. Jamani, si haramu walimu wenzangu wa madrasa, si haramu kumtafuta mtu mwenye mipango akupe mipango kama hujui mipango, ili tuweze kukwamuka. Tunalalamika sana ili hali mipango ipo na watu wapo wa kutupa mipango. Ukikaa wewe mwenyewe tu, ndugu yangu, utakufa kihoro, utakufa na njaa. Fungua mlango wa watu wakupe mipango ya dunia ya leo ili usife kihoro. Na ifikie wakati leo hii madrasa kama madrasa iwe na akaunti yake, madrasa iwe na mfuko wake maalumu, yani iwe na mipango. Kuwa na proposal, propose kitu chako, weka mpango wangu mkakati, mwaka huu mimi nahitaji watoto 10 wamehifadhi juzuu 10. Wallahi ukipambana kikweli kweli inawezekana, na ukakubaliana na wazazi katika kuyatengeneza yatakuwa. Mbona maulidi tunafanya ndugu zangu, na maulidi tunavyowakamua wazazi na kuambia mbona wanatoa? Kwa nini kwenye kuwatengenezea watoto taaluma yao tunafeli? Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie na atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Kikubwa tusikilize maneno na tuyafanyie kazi. Nikutakia Ijumaa adhim yenye weledi. Bila shaka ndugu zangu, leo tulikuwa tunazungumza na walimu wa madrasa kuhusiana na kutengeneza mipango katika kuwaandaa watoto vizuri, ili mipango yetu ya dunia iwe mizuri, lakini na akhera pia iwe mizuri. Ukiwa nami mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Kaka umepambana.
Mtoto akaikaibuma ndakakashuka.